Mama, mimi nakuunga mkono. Wakati unampa mkongoto sasa, unatamani nani akusaidie kumpiga huyo mtu?
Si mimi mwenyewe.
Mwenyewe unammaliza. Mama yuko vizuri wewe. Alafu mama amenikataa kisilensa. Mimi tamani labda niambie nitashirikiana na Kijumbe. Kajua kabisa Kijumbe ana mwili wa advance. Asante nilipenda. Amejua Kijumbe na mwili kama vile moshi wa sigara. Mimi nitamsaidia nini? Mama mwenyewe alivyo hapa, mimi tunaingia hapa kama sita kwake. Si ndio? Neno gani unaambia tunakusikiza hapa Mwika na ndizi zako pia, na unauzia wapi? Hapa pale. Zungumza mama, usiogope.
Nauzia hapa hapa.
Twende. Unawaambia nini?
Wache kuiba ndizi ni aibu.
Okay, unakujua kwa jina la mama nani hapa?
Mama Kisetu.
Mama Kisetu. Mama Kisetu anauzia ndizi hapa niliposimama Kijumbe, na wewe ulimuibia ndizi Mama Kisetu amekupa mchambo uache. Naenda kwingine sasa jamani, tusiogope jamani. Watu wananikimbia jamani. Sasa hebu subiri DJ Panda. Umeona mama ameongea hapa jamani. Si umeona ameongea vizuri. Mbona kwani nimekufanyaje mama? Si umeona ameongea tu vizuri. Sasa mbona wengine mnaogopa sasa? Hatuende kwa dada hapa twende. Unamuita dada nani? Usiogope dudu wala mende. Kwa raza kopo na Kijumbe.
Naitwa Dada Sia au Mama Michael.
Piga kelele wewe. Jamani, asante sana. Tuambie unafanya nini hapa Mwika?
Nauzaga mandizi.
Na nini kingine?
Hamna.
Okay. Hebu tuambie leo ulipotoka nyumbani. Yaani ulipotoka nyumbani pale, unaishi na nani nyumbani? Mama nani? Umesema mama nani?
Mama Michael.
Mama Michael, nyumbani unaishi na nani?
Naishi na mwanangu na bibi yake.
Na nani mwingine? Haya, wewe kwenye ndizi hapa kwenye biashara yako ushakuibiwa?
Hapana.
Haya, pale nyumbani wewe mama Michael unaishi wewe na dada yako na nani na nani? Ushakupata yupi alikukera pale mtaani wakati unampata Michael?
Wapo wanaosema sana watoto wa watu.
Twende sasa. Walikusemaje wakati umempata Michael? Walisemaje? Wachanga! Jamani. Leo mpaka nifike nyumbani kama nitaenda kulala mke wangu na hiki kiuno leo kama kitafanya kazi. Walikwambiaje shoga mama Michael ulipompata Michael?
Waliniambia oh, kuwa natembea na waume zao. Nikamwambia kama ninatembea na mume wako, mfunge huyo mbwa wako, sijamuita kwangu.
Piga kelele. Ulimwambia kwamba kama unatembea na mume wako mfunge mgongoni. Kwa hiyo wakawa wanabweka tu kunatoka na mume wao.
Wakawa nabweka tu. Sasa hivi naona mwanangu ni mkubwa anatembea, ni ndo ananimind kabisa.
Wewe. Kwa hiyo Michael sasa hivi ana umri gani?
Ana miaka darasa la pili.
Yuko la pili. Shoga umekuza. Piga kelele kwa mama Michael.
Wewe.
Yuko darasa la pili Michael. Sasa wale mashoga sasa hivi wale walikuwa wanakusema vibaya, wale wakikuona sasa hivi wanaekaje sura zao? Sura zao ziko kama nini?
Yaani tena sasa hivi ndo wakiniona, yani ndo wananiomba vitu, yani ndo wanasema yani wewe si sijui ukoje. Yaani naambia yani mume wako sijamuita mimi. Yaani ndo natembea naye vizuri kabisa. Tena ndo ananitunza vizuri.
Yaani ndo kwanza anakula kwa nakshi nakshi. Tena anakwambia kabisa anakula na mumeo. Kwani mumeo alimuita?